Wanapatholojia wa serikali na wale wa familia ya marehemu Mutula Kilonzo walifika kutekeleza shughuli ya upasuaji wa maiti kufuatia kifo chake cha kutatanisha. Cha kushangaza ni kuwa familia yake ilihairisha zoezi hilo kutekelezwa siku ya Jumatatu, wakisubiri Daktari Ian Calder kutoka Uingereza kushiriki hapo jana. Kulingana na daktari wa upasuaji wa maiti Geoffrey Zambezi Mutuma, aliyehudumia serikali kama mwanapatholojia mkuu kati ya mwaka 1997 na mwaka 1998, iwapo marehemu Mutula aliendesha gari lake hadi nyumbani kwake Maanzoni, kaunti ya Machakos, ni dhahiri kuwa huenda chanzo cha kifo chake kikawa kigumu, hasa kufuatia sababu mbalimbali zilizotolewa.
Certain unexpected deaths, which are mainly because of heart attacks, we don't expect somebody to vomit. Of course, some people, few people vomit, but in most cases, people vomiting before death is normally associated with something you have taken.
Shughuli ya hapo jana ilichukua takriban masaa 3 kukamilika, lakini Wakenya wameshindwa kufahamu nini hasa kilichojiri katika chumba cha upasuaji na ni viungo vipi ambavyo madaktari wamekuwa wakivichunguza.
The most important thing and what we are looking for is if there's any toxins. Of course, there are other causes of sudden death like rupture of aneurysm.
Huku hayo yakijiri, Rais mstaafu Daniel Arap Moi na seneta wa Baringo Gideon Moi walituma risala zao kwa familia ya marehemu. Moi alimtaja Mutula kama wakili mashuhuri, hasa baada ya kumfanyia kazi kama wakili. Rais mstaafu na Gideon Moi pia walizuru familia ya Mutula nyumbani kwake hapa jijini Nairobi na kuifariji. Mohamed Mahmoud, KTN Leo.